Sasa vuruta hii.
Nasema wazi wazi, usidharau mwenzako.
Oh my.
Bend this way.
This way.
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 Bend this way. Wawa.
Wawa.
Embaraguso. Unajua nimetafuta matope mpaka nimeleta kidogo, nilipata hapa kwa barabara.
Eh.
Nikapata matope kidogo. Sasa hapa ndio mmesema hakuna matope ya kuleta studio.
Huwezi kuja na matope studio na wewe.
Lakini umeingiza mingi hapa bwana, barabara. Hii yote sasa nani ataosha barabara?
Si ni soja aliniambia hakuna na matope.
Huwezi ingia na matope hapa ndugu yangu. Matope ya nini? Embarambamba.
Hiyo sasa ukiingia kwa matope ndio wanajua Embarambamba ameingia Nairobi. Lakini kuna wengine wakisema Uhuru akisikia umekuja na matope Nairobi, ataweka lockdown tena. Kwa sababu unachagua maduka ya Nairobi.
Oh my, oh my.
That's nice, that's nice.
Embarambamba.
Embarambara.
Embaragusho.
Embaragusho.
Yeah.
Karibu sana kwa mitambo ya Kigooco FM.
Niki utaraiguĩkana we?
Hapo.
Ah, hau akirega muno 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 muno. Sasa hapa tunasemanga we mwega.
Ogwe mwega muno.
We mwega Embarambamba.
Mbuyande.
Mbuya muno.
Mbuya muno.
Mbuya muno.
Ya.
Haiya. Nĩ woka.
Mbuya ngenderete.
Wakire.
Wakire buya.
Tugende tugenderete.
Tugenderete buya. Ya.
Aya, we nĩ we kiu.
Kikisii?
Anasikia kidogo kidogo.
Unajua Kikisii na Kikuyu zinakaribiana actually.
Ya.
Zinakaribiana.
Nĩguo.
Tondu no mundu no akwĩra gĩko atĩ tugende.
Tugende.
Na Kisii ni twende tu. Karibu sana kwa mitambo ya Kigooco FM.
Kigooco.
Thank you so much. Nimeshukuru. Mungu ni mwema, Saitani ndio mchinga, anapenda kuconfuse watu wa Mungu.
Ate Mungu ni mzuri?
Saitani ndio mchinga, anapenda kuconfuse watu. Yeah.
Wow, sana sana. Twakukaribisha. Rĩu no nginya nani ngakĩaria Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa maitũ.
Oh, nĩ ũndũ wa maitũ.
Nĩ ũndũ wa maitũ. Akĩhota gũkĩnyita wega ona Embarambamba akiuga. Lakini tumefurahia sana Embarambamba.
Ya.
Tumekutafuta, simu kukupigia ndio uweze kukuja hapa studioni zetu za Kigooco FM.
Wawa. Wewe. Sikuwa nakosa kukuja. Kwa sababu hapa ndio nyumbani kwetu. Na hapa tuna promote talent, Tuna promote wasanii.
Nĩguo. Nĩguo.
Wawa.
Kwanza tunaheshimu kazi yako sana.
Kabisa.
Enye unafanya.
Yenyewe.
Lakini kuna pikipiki siku ingine hapo tulikuwa tumeona video ingine hapo. Hey, wajameni. Kulienda aje baba?
Ile inaitwa action in comedy.
At action?
In comedy.
In comedy.
Comedy ni gospel.
No.
Mzuri inaitwa gospel comedy. Kwa sababu hizi nyimbo naimba ni gospel, lakini lazima ufanye sarakasi ndani ili Kenya na makabila mengine ikuelewe. Lazima ufanye kitu kinaitwa action.
Action.
Yaani kile kitu kinastua mtu anaangalia.
Nĩguo.
Iko.
Sasa Embarambamba ni nani na ametoka wapi? Na jina Embarambamba ilitoka wapi?
Tutanakinya hau rĩ, ambe ageithie muthikĩrĩria. Kwanza salimia msikilizaji wa Kigooco FM.
Haya.
Kwanza msalimie. Ni wengi sana wanakutazama hadi Facebook. Wenyewe hadi wako Facebook Live, tuko Facebook Live ya Kigooco FM Kenya. Saa hizi tuko na 300 wako live.
Kumbe niko live. Wawa. Wacha nisalimie watu kwanza. Nyinyi nawapenda mafansi wangu.
Nĩguo.
Mnaendelea kunisapoti kwa njia nyingine na ile. Kwa majina yangu najulikana kama Christopher Musioma. Hiyo ni jina ya M-Pesa wakati unanitumia ama serikali ikinihitaji jina yangu.
Christopher, Ati
Lakini Christopher Musioma.
Christopher?
Lakini ukitaka kunitafuta kwa internet kunisapoti kwa talent hii yangu ya sarakasi inaitwa Chris Embarambamba. Hiyo ndio kwa YouTube channel. Hata utaweza kunisapoti hapo kuangalia vituko na sarakasi zote. Chris Embarambamba. Kwetu ni Keroka, eneo ya Nyanza hapo, Keroka Kisii. Nilizaliwa hapo nikiwa mtu wa mkono wa wasanii wa secular.
Nĩguo.
Nilijaribu kuwa mtu wa mkono wa Mr. Ng'eng'o kutoka 2004 kumchezea madrama mpaka 2007. Alafu kidogo tukakutana na Sagero tena, na yeye ni mwanamuziki wa secular. Nikaanza kumchezea yule nilikuwa nampigia wa drum, lakini Sagero nilianza kumdanzia kama dansa wake.
Ndio.
Tukaanza kutoka 2012 wakati tulikuwa tunafanyia Uhuru Muigai Kenyatta kampeni mpaka 2017. Yani 2017. Hapo ndio nilijipata nikiwa ndani ya gospel.
Nĩguo.
Yeah.
Hapo ni pazuri sana.
Yeah.
Embarambamba ni nani sasa?
Embarambamba ni chombo Ukigusa hivi kana produce good sound.
Chombo.
Yaani vile na ukiniita Embarambamba.
Hey. Eh.
Wawa.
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 Ukitaka maisha yako ikuwe safi, pendi this way.
Ati?
Ukitaka maisha yako ikae safi bila vitina, unapenda this way. Yaani pendi ni kunyenyekea.
Mimi nilikuwa nasema ati nipenda Kisiwe.
Oh.
Hapana, sio
Hapana. Munana we.
Hiyo yani nasema ni kunyenyekea kwa Mungu.
Muna, ati ulikuwa nadhani ni?
Penda wa Kisii.
Yaani wapenda wa Kisii this way. Hiyo napenda, yani nasema nyenyekea kwa kila kitu unafanya, nyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu na atakuinua. Hiyo ndio pendi this way. Yeah.
Sasa nyimbo zako kwa especially huwa zinatoka wapi?
Nyimbo zangu ninaota.
Haya, unaota?
Unajua ukikuwa original wa talent za kitamaduni ama wazazi wako walikuwa na talent. Lazima ukilala usiku unaota. Ukiota na sana ndoto inakuja saa 7 saa 9 hapo. Ukiota hiyo ndio inaenda kuwa hit. Lakini tangu nikuje gospel, nyimbo zote naota inaenda hit.
Inaenda hit.
Kwa sababu wakati nilianzia Kikisii, gospel ya Kikisii. Pale uliona nikirarua nguo wakasema huyu sio gospel, hii sio ya kuimba, hii ni kama amerogwa. Sasa hii anarukaruka mara juu ya hema, mara juu ya miti. Hii sio gospel. Ile ni Kikisii nilikuwa naimba. Ngakuja ngabadilisha hii gospel ikawa Kiswahili na Kisungu. Nilianza wimbo ya kwanza nasema I was confused kaki my cerebu Saitani took me to the darkness.
Oh my.
Jesus he found me. I am back home. He make me sunny. Is your only choice my father. Hiyo sasa ndio niligeuza kupata watu wote wa Kenya na all over the world. Lazima uimbe Kiswahili na Kisungu uchanganye. Kwa sababu gospel comedy lazima ufanye comedy ndani ya gospel. Yeah.
So lazima ufanye comedy ndani ya gospel.
Ndio watu wa kupata sasa. Sio naona vile hii China iko hivyo. Hii ni comedy ndani ya gospel. Kwa sababu utapata kama tuseme Wakikuyu wanapenda comedy.
Sana, tunapenda sana.
Haya. Tukienda Western unapata wanapenda comedy. Ukienda unajua kama Horia sio rahisi kuangalia YouTube ya kabila. Lakini ukifanya comedy lazima Horia na Muhindi wachungulie.
lazima
Lakini ukiimba kama mtu wako kwa matanga hawezi kuangalia.
Hawezi.
Hawana, lazima ufanye kuroli chini. Unaona kama ile napita kama hii ya chusi napanda gari miguu ikiwa nje. Hiyo sasa wanaiangalia sana. Na tena wanafuatilia kwa nini ameimba hivi.
Niguo. Niguo.
Yeah.
Wow, nice one. Hi, uka.
Yeah.
Hi, waigua rũgano rwa njamba ĩno.
Wewe ina rũgano.
Unaulizaga ng'ombe nini?
Sasa ile
Ng'ombe na mbuzi.
Ng'ombe na mbuzi.
Ile ng'ombe nilipata ni comedy.
Ni za nini?
Ni comedian. Kwa sababu nilikuwa juu ya mti, wale wanaangalia YouTube yangu. Nilikuwa juu ya mti nikilala. Wakati nilianguka, saa ile naruka kwa fence na ile ng'ombe ikatangulia kuruka, ngalalia kwa mgongo.
Kwa mgongo.
Ikaenda kanirusa kwa nyasi. Na tena wakati ilinirusa ikasimama, ngajua hii ni comedy, imeona Embarambamba anaenda kuonekana TV, wacha na mimi nisimame nionekana kwa TV. Ngajua hii ni comedy.
Itakula.
Ikaonekana kwa TV. Unajua inafurahisanga. Ilionekana kwa TV kwa sababu hiyo. Sasa niliona hata minyama imeanza kufanya comedy na Embarambamba. Sasa hii ya juzi, hii mliona nikipanda bunda.
Ushaumia.
Ile ni Wamasai walinidanganya wakati nilienda Narok. Wakaniambia kuna msanii hapo anaitwa Press. Kaniambia kwaja niongee na lugha ya hii punda upande. Unajua aliongea Kimaasai. Punda ikanyamaza. Wakati nilipanda ikaniendesha. Ngastuka. Yeah.
Na kwani mnakuwaga mmepanga na ng'ombe? Maybe
Ya, hapana. Kila kitu nafanya.
Juu kuna zingine unapatanga kwani Embarambamba na pombe na ng'ombe walikuwa wamepanga.
Ng'ombe.
Unajua kila kitu nafanya hata kwa entertainment sijapanga kwa maishani mwangu. Ni ile najistukia imekuja hiyo. Kuna kitu hata mimi nilifikiria nilifanya aje. Hii ya kuna mahali nilipepa soso. Nikaenda kwa matanga fulani hapo Kisii, wakati kwa nasema Embarambamba kuja salimia watu, Embarambamba tunakupenda kuja salimia watu.
Ngapata saida na dansi, ngabeba soso ngine. Sasa wakati nilimbeba, ngaenda kumuuliza ilifanyikaje mpaka ngakubeba. Akaniambia nilikuwa nakusikia kitambo. Nimekaa kukutafuta. Sasa nimeona furaha ukiniimbia nitainua jina lake Mwenyezi Mungu. Na hiyo mama akasikia mzuri. Kwa hivyo mimi sibangi, kila kitu nafanya inakuja kwa hapo kwa uwanja mahali tunafanya.
So hujawahi tumia kitu yoyote?
Hapana. Sijawahi kutumia kitu kinaliwe kina
Juu zile vitu unafanyanga sometimes mtu unashangaa tu.
Yani
unashindwa, Embarambamba, tuko pamoja kweli? Ai, sure, Embarambamba.
Ni ile niko na damu ya muziki. Unajua muziki, hii muziki tunafanya hata ikuwe dombura, hata ilitoka juu mbinguni. Sasa hii nguvu niliona ilikuja kama Daudi. Daudi yule alidansi mbele ya mfalme. Sasa na mimi nikifanya na roho, yani nikifanya kitu nafanya na roho moja. Uliona korapo tulifanya, ngoja kidogo tu, kuna mahali nilienda hapa sherehe ya Wakikuyu walikuwa wanauza samba. Nilienda kupromote hiyo samba ya kuuza, wanauza bei rahisi. Tukakutana hapo na wasanii wa gospel.
Wa gospel.
Sijui anaitwaje huyu mwanaume anaimba.
Githae ama?
Githaya.
Ben Githae.
Ben Githae.
Ben Githae.
Pamoja na Sammy Irungu na kuna msichana mwingine anatingiza kichwa sana sana.
Sammy Irungu.
Regina.
Sijui ni kama ni Regina huyo.
Ama ni Shiro.
Ama Shiro wa GP.
Sijui ni, sikumbuki jina lakini ni hapa hapo. Wakati nilienda huko, tulikutana na Pastor Kuria.
Oh, Mankush.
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 Akakuja, akasema, sitaki kudansi karibu na wewe kwa sababu nasikianga unabeba watu. Wacha muziki isike.
Wacha isike.
Alisema, tuweke hiyo ya Bend This Way. Sasa akaanza kudansi. Unajua nilipata Pastor Kuria akiwa hapa kwa mpeka.
Ha?
Nikaanza kumzunguza.
Ngai.
Akasema, "Ero, mwathani." Tukafanya sherehe. Na hiyo sikuwa napanga. Hapana. Hiyo ilikuja hivyo.
So ilijileta tu.
Ilijileta tu.
Automatic. Wow.
Hebu nikuulize.
Yeah.
Ushaiumia ama uogopange kuumia? Wakati unapanda mpaka juu ya miti unaruka.
Ile, Mungu anatuma malaika yake ananisikilia. Lakini zamani wakati nilikuwa secular, my friend, niliumia. Niliumia. Mpaka kuna siku, unaona, kuna wimbo kwa YouTube. Watu wengine wanafikiri naimba siasa. Kuna wimbo kwa YouTube nalilia Uhuru Muigai wa Kenyatta, namwambia, "Haleluya, Uhuru." Alafu kuna wimbo ingine nalilia Ruto. Ilikuwa 2012 wakati wanafanya kampeni, sasa hiyo wanatakiwa hiki. Wakakuja Kisii hapo. Kuna pasi ilikuwa inatakiwa kuchangiwa, pasi ya shule. Hapo ndio niliona accident on duty kwa maisha yangu.
Pole.
Wamefika, Uhuru Muigai wamefika na Ruto. Nikaambiwa, Embarambamba, kuna wimbo walikuwa wanapenda wa uongozi. Mtapata kiongozi wapi mwema? Kumbe hii shule tumeitwa ni uwanja, lakini hapo mwisho mwisho kuna choo ilipomoka, nyasi ikamea ikajifunga, sasa unafikiri ni uwanja. Hapo ndio nilienda kuroli roli, hii style yangu, nilikuwa na roli tofauti zamani. Nimeacha kina Ruto na Uhuru hapo na viongozi wengine. Sasa ile wanasema, "Nitapata kiongozi wapi mzuri?" Naanza kurotate. Sasa ile na roli, mimi unajua nilifikiri ni uwanja umemea nyasi. Sasa ile na roli, nikaingia ndani ya choo.
Ati?
Ukigwa kioro.
Pu! Wow.
Ngai.
Mwenye alinigundua nimeingia, unajua niliingia nyasi inajifunika, nikiingia tena nyasi inarudi. Sasa huwezi kujua kama mtu hapa ako hapa Ni askari mmoja yule alikuwa analinda president.
ndani. Ako ndani.
Akagundua, nikasikia wanaulizana, "Afande, ile mtu mbarambara imeingia hapa ndani."
Imeingia hapa.
Nikamwambia, "Wacha uongo. Si ndio wale wako huko?" Kwa sababu tulikuwa tunavaa mavazi inafanana. Kuna watu wangu wa mkono wako huko. Na mimi nimeingia hapa. Akasema, "Si mbarambara ni, hapana, kuna mtu ameingia hapa." Sasa ile napanua nyasi hivi, wakaniona chini. Karibu futi 7.
Ai, ai, ai.
Kaniambia, "Shikilia hii bunduki," nikatoka. Na kitu mahali nilipata accident, nikajaribu kuumia kidogo, ni wakati niliitwa Carnival Simba Saloon. Hapa Lang'ata. Sasa ile unasikia kila kabila yanaenda carnival. Sasa maisha yangu sijawahi ona Raila.
Na mzungu mbele yangu.
Mzungu ndio huyo ako hapa sasa.
Mimi ni mzungu.
Mzungu ndio hii aka hapo. Kidogo kidogo saa ile niko kwa stage, wakasema Sonko na Raila wamekuja. Nikaona huyu ni Raila, namuona kwa gazeti na TV. Na hawa ni wazungu. Hapa sasa nimetajirika.
Umetajirika.
Hapo kwa stage kuna stage ya pao na hapa nyuma kuna stage ya veranda.
Niguo.
Nikasonga ile ya pao. Wananchi wakaleta Raila hapo kwa stage. My friend, unaona ile furaha inakuwa wakati una dance prime minister. Sasa alikuwa prime minister.
Sure.
Ngasonga hiyo stage ya pao. Sasa ile wanasema Embarambamba mwana wa Mugusi, yani Mbarambamba ni mtoto wa Kisii. Raila maro maro Embarambamba Raila uminto Raila maro. Ngana wasungu wameanza kudansi, yani kuna wasungu style wanafurahisanga. Sasa nkaruka juu futi hiyo kukuja chini, nkalalia ile stage ya pao nkapasua ta chini tena futi ilikuwa 5 kuelekea chini.
Ngai. Mwathani. Jesus Christ.
Na mimi niliona Raila akisimama hapa, hii ni kama 50,000.
Utalipishwa.
Na hii wazungu wakisimama hapa wakikuja ni 1,000 moja, hiyo nimetajirika. Lakini ikakuja minus. Sasa ile nilipiga stage ikavunjika, muziki ikasimamishwa. Watu wakaambiwa, waheshimiwa, mmevunja stage, songa nyuma, Embarambamba amesimamisha. Na hapa niko chini, chini kwa ground. Nikatokea huko kwa watu, ngaenda nje.
Niguo.
Hiyo muziki ukaisha hivyo.
Niguo.
Hiyo ndio niliona siku mrefu.
Embarambamba, wakati kulikuwa na sherehe Kisii na president alikuja, hatukuweza kukuona pale.
Wawa. Hiyo hata kwa roho yangu nililia.
Aya, niki?
Lakini ilikuwa hivi. Nimekuja gospel. Sio naona zamani nilikuwa secular. Nimekuja gospel. Na tena nimeimba wimbo imepick. Sasa ikasemekana sherehe ya president iko Kisii. Wacha watu wakuje kwa uwanja, wale wa president security. Waulize nani huyo mnasema aende kuentertain Embarambamba, yani President.
President.
Wakaambia kuna msanii hapa Embarambamba. Sasa Kenya yote ilikuwa inaongoja Embarambamba ndiye ataenda kutumbuiza president. Wacha wakuje kwa wasanii wawaulize hii Embarambamba na dance yake ni mwenda kwa simu ama anatumia punk. Wakasema hata sisi hatumuelewe, wakanichomea picha. Badala wasema na dance hivyo, wakasema kama Bahati tulimpea nafasi akachukua president kutoka kwa kiti.
Akakalia kiti.
Huyu anasikilia mahema, ana chambo. Huyu atatoa president.
Anacheza na ng'ombe.
Anacheza na ng'ombe juu ya ng'ombe, juu ya miti. Huyu ataruka mara moja kupata miralia president.
Niguo.
Amembeba.
Miguu tuvutwe. Sasa wakaniambia Embarambamba, Wakenya wamerequest unaenda kutumbuiza president. Lakini kuna kitu kimoja tu cha kuunderstand. Utaimba ukitulia kweli? Nikamwambia nitaimba. Wakaniambia kwa sababu uko na nguvu sana, tutakualika sherehe nyingine. Hapo ndio wasanii walinichomea picha, si kuenda kwa president.
Oye.
Lakini hapo ndio njia ikafunguka. Nikaanza kwenda kila radio, kila TV ya Kenya.
Nice, twambe tuikerie hanini muthikiriria wakwa wa Kĩgoco FM.